Shirika la Maendeleo la Mkoa wa Dar es Salaam DDC lina miradi yake kama ambavyo tutaiona. Tulikuwa na maeneo ambayo ni maeneo ya kimkakati. Tuna maeneo ya kimkakati ambayo na sisi kama shirika na management kwa kushirikiana na bodi ya wakurugenzi tumeiweka kwa kuhakikisha ya kwamba maeneo hayo sasa yanakwenda kutumika kwa faida. Tutakuwa na uwezo wa kuzalisha kiasi kikubwa cha fedha, tutakuwa na uwezo wa kuajiri watumishi zaidi, lakini pia tutakuwa tumetoa wigo kwa wafanyabiashara wa ngazi mbalimbali kuweza kufanya shughuli zao hapa jijini Dar es Salaam. Tuna miradi katika halmashauri tatu. Manispaa ya Kinondoni tuna mradi, halmashauri ni manispaa ya Ubungo tuna mradi, manispaa ya Kinondoni tuna miradi, Ilala tuna mradi na Temeke tuna kule mradi. Pale Kinondoni tuna miradi miwili au mitatu. Mradi wa kwanza ni pale Mlimani City. Mlimani City lile eneo mwanzo watu walikuwa hawajui kama ni eneo la DDC kutokana na hali ilivyokuwa pale. Sasa hivi mtajionea jinsi jitihada ambazo zimefanywa na shirika kwa kushirikiana bodi ya wakurugenzi, kwa kushirikiana na management. Kwanza tunachokifanya ni kuhakikisha ya kwamba maeneo yetu tunayamiliki na kuyalinda ili yasivamiwe au mipaka yake isiweze kuingiliwa. Kazi ya kwanza tuliyoifanya ni kuanza kujenga uzio. Tumejenga uzio wa gharama pale Mlimani City ambao uzio ule unatia thamani ya lile eneo. Lakini tuna mikakati ya kuhakikisha ya kwamba tunaendeleza, tunajenga majengo ya biashara ambayo kutakuwa na idadi kubwa ya wafanyabiashara. Na hali ambayo inaonekana pale sasa hivi ni kwamba kwa mfano huduma ya chakula inayopatikana kwenye ile restaurant ni huduma ambayo tumeiweka sasa hivi tofauti na iliyokuwepo kwa wale waliokuwa wamezoea kupita pale walikuwa wanaiona. Lakini tuna mkakati wa kuboresha Kariakoo. Makao makuu ya shirika toka mwaka 1971 ilikuwa ni Kariakoo. Sasa tumeona tuna kiwanja chetu kilichoko pale Mlalakuwa. Kile kiwanja tumeamua ndipo tutakapofanya, tutajenga majengo ya utawala. Tunafikiri kibiashara, hatuna sababu ya sisi kukaa Kariakoo. Sababu kukaa Kariakoo maana yake tunachukua nafasi ya thamani kubwa kibiashara. Wakati tuna eneo ambalo liko Mlalakuwa, tutajenga jengo la ghorofa 2-3 ambalo litatuwezesha sisi kama management tuweze kulitumia. Eneo lile lilikuwa kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Kazi ya kwanza tuliyoifanya kwanza ni kupima eneo na kupata hati ya lile eneo, kujenga uzio, na sasa hivi kama mnavyoona, mtakavyoona kwenye picha zetu hapo, ni tumeanza msingi wa kujenga jengo la utawala. Lakini hatujaishia hapo. Magomeni tuna eneo ambalo ni eneo la kimkakati, na eneo hili tunategemea tufanye uwekezaji mkubwa wa malengo yale yale ya kutoa burudani. Kwa hiyo tunatengeneza kitu tunachosema ni recreational center tunayotegemea itakuwa ni bora na muhimu sana kwa jiji la Dar es Salaam, lakini kwa wale wakazi wa pale Magomeni nadhani wataifurahia sana. Tumeanza kujenga uzio katika ile eneo. Tunajenga uzio wa kisasa, lakini tutaomba wadau mbalimbali ambao tunaweza kushirikiana nao tupokee mawazo ya uboreshaji, lakini ili tuweze kufanya jambo ambalo litakuwa ni zuri kwa wakazi wa Kinondoni, lakini kwa jiji zima la Dar es Salaam na ikiwezekana kwa Tanzania nzima. Ndicho tunachokifanya. Na palipo na nguvu kubwa ambayo ni roho ya shirika ni DDC Kariakoo. Jengo hili limejengwa mwaka 1900, kati ya mwaka 1968, 69, 70. Tunajaribu kutafuta kumbukumbu zake ili tuliweke vizuri, lakini miaka jengo lililojengwa ni miaka hiyo. Maana yake jengo hili lina zaidi ya miaka 50, 52, 53, inawezekana au 55. Viongozi wetu ambao walikuwepo muda mrefu wataweza kutusaidia baadaye. Lakini ukiangalia jengo limechoka. Tunaishi kwenye mazingira ambayo ni hatarishi kidogo. Ukiangalia mifumo ya maji iliyokuwepo mwanzo imekufa. Tumeanza kubuni mifumo mingine ya nje ambayo ni jambo ambalo ni hatari.
Sasa tuna mkakati wa kulibadili jengo hili kwa makusudi ya dhati, ili kwanza eneo litumike kwa thamani ya eneo lilivyo, lakini tuweze kupokea wafanyabiashara wengi zaidi kuliko hawa waliopo sasa hivi, kwa sababu tukiona jengo lilivyo sasa hivi maana yake ni eneo hatulitumii ipasavyo. Sasa eneo hili ndilo ambalo ni roho ya shirika. Tumetumia wadau mbalimbali, tumepokea mawazo mbalimbali ili angalau tuweze kuliboresha ili eneo liweze kuwa ni bora kwa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu ni eneo ambalo liko eneo la kimkakati, strategic place. Tuna imani ya kwamba tunaweza tukafanya jambo ambalo ni kubwa, ambalo litakuwa ni kivutio, na nilitamani ya kwamba hili likifanikiwa liweze kuwa ni mfano katika maeneo mengine, na inawezekana ikawa ndio mbegu ya kuhakikisha kwamba mashirika kama haya yameanzishwa maeneo mengine katika wilaya zetu hapa nchini Tanzania. Tuna eneo letu la Pavo Garage ambapo tumejenga kwa kutumia utaratibu wa PPP. Tuna mpangaji aliyoko pale na tuna magodown yaliyoko pale, ni chanzo kimoja kikubwa cha mapato ya shirika. Tuna eneo ambalo kwa kule Keko, tuna eneo ambalo tuna kumbi mbili. Tuna ukumbi wa mikutano, ukumbi mdogo ambao tunawakaribisha wananchi na watu wanaotaka kufanya shughuli zao pale, ni ukumbi wa kisasa tumeuboresha. Lakini tumetengeneza kitu kinachoitwa ni DDC Millennium Lounge. Tumeizindua na ni sehemu ambayo kwa sasa hivi kwa Temeke, mtu kama unataka kupata burudani inayoeleweka, tunakukaribisha DDC Keko. Hii ni mikakati ya shirika kuhakikisha kwamba tunatoka kwenye hatua tuliyokuwa nayo, tunataka tufikiri kibiashara. Hatutaki tufikiri yani lazima tukue, kwa sababu shirika lina watumishi, na watumishi wa shirika wanalipwa au wanatunzwa kwa kutumia fedha zinazopatikana kwenye shirika, na tunatakiwa tukue. Kama baba wa taifa aliweza kutuachia hii, kwa nini tusiliendeleze? Na tukimuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba ni lazima na sisi tuwe na mchango wa kuhakikisha kwamba tunatoa hizi kero ndogo ndogo kwa wafanyabiashara wa kawaida. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi na wadau mbalimbali kukaribia kwenye shirika ili tupokee mawazo yao, tupokee michango yao, lakini kwa ujumla tuweze kulitoa shirika katika hatua tulionayo, tuweze kwenda kwenye hatua bora zaidi. Tuna imani ya kwamba hilo linawezekana, lakini kwa pamoja tukipata sapoti kutoka kwetu wananchi, kwa wadau mbalimbali, tunaweza kufikia hatua ambayo ni nzuri zaidi.